Ni pamoja na biashara na uwekezaji. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, biashara kati yetu mwaka jana ilikuwa na thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 2.4 na uwekezaji wa Afrika Kusini kwenye sekta mbalimbali hapa nchini una thamani ya dola za Marekani 803.15 milioni na umetoa takriban ajira za watu 20,916. Kwa ujumla takwimu hizi zimetufariji, lakini tumekubaliana kuendelea kushirikiana ili kukuza zaidi biashara kati yetu, hasa kwa vile fursa za kufanya hivyo bado zipo. Na moja ya mambo ambayo tumekubaliana ni nchi zetu kujitahidi kuondoa vikwazo ambavyo bado vinakwamisha biashara kati ya nchi hizi mbili. Swala lingine ambalo lipo kwenye makubaliano ni kukuza sekta ya viwanda. Eneo hili la viwanda ni muhimu katika maendeleo ya nchi. Kama mnavyofahamu, Afrika Kusini imepiga hatua kubwa sana katika maendeleo ya viwanda. Tumemwarifu Mheshimiwa Jacob Zuma kuhusu azima yetu ya kuwa nchi ya uchumi wa kati inayoongozwa na sekta ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Hivyo basi tumekubaliana kushirikiana hususan kupitia mkakati wa maendeleo ya viwanda ya SADC. Aidha, nimemkaribisha wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini kuja kujenga viwanda vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi, sekta ya ujenzi na uchakataji wa madini, ambayo ninaamini wenzetu hawa wana utaalamu wa kutosha ambao unaweza kusaidia pia katika kuongoza uchumi wetu wa viwanda. Wakati wa mkutano wetu pia nimemshukuru Mheshimiwa Rais Zuma kwa uamuzi wake wa kujumuisha wafanyabiashara katika ujumbe wake, ambao hivi sasa wanakutana na wenzao wa Tanzania kwenye ukumbi, na lengo kubwa ni katika kukuza biashara ya uwekezaji kati yetu. Swala lingine ni kuhusu ujenzi wa miundombinu ya usafiri na nishati. Kama mnavyofahamu, miundombinu hii ni muhimu katika ujenzi wa viwanda, lakini pia katika kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya mataifa. Hivyo tumekubaliana kushirikiana katika kutekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu katika kanda wetu wa SADC. Lakini sambamba na hilo, nimemwarifu Mheshimiwa Rais Zuma kuhusu miradi mbalimbali ya miundombinu ya usafiri na umeme ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji hapa nchini, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mradi wa reli ya kati ya kiwango cha standard gauge yenye jumla ya kilomita 1200 pamoja na miradi ya kuzalisha umeme wa makaa ya mawe ya Kiwira na Mchuchuma. Na nimewakaribisha wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuwekeza. Aidha, nimemwomba Mheshimiwa Rais ambaye nchi yake ni mwanachama wa BRICS, yani Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, kutusaidia kupata mkopo wa masharti nafuu kupitia Benki ya Maendeleo ya BRICS, hususan kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wetu wa reli ya Standard Gauge. Mradi wa Standard Gauge tumeugawanya katika section 5. Section ya kwanza ya kilomita 300 inajengwa kwa kutumia fedha za ndani. Nimemwomba Mheshimiwa Rais, na hasa kwa sababu yeye ni mmoja wa wana umoja wa nchi za BRICS ambazo zote ni matajiri na yeye ni nchi peke yake katika Afrika, aangalie namna ya kutusaidia kupata mkopo. Nimelizungumza hilo Kumwomba kwa sababu ni ukweli usiofichika. Tanzania tumefanya mengi katika ukombozi wa nchi nyingi za Afrika. Tumesacrifice mambo mengi, na kuna maeneo ambayo yalishindwa kuendelea kwa sababu tuliyaacha kama maeneo ya kuficha wapigania uhuru. Tulifanya hayo kwa upendo mkubwa, na ndiyo maana nilikuwa naomba kwa kupitia hawa tuliowasaidia nao wareciprocate kidogo, angalau kwa kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Rais Zuma ni mwanachama mzuri wa BRICS katika nchi ambazo ni matajiri, na yeye anaipenda Tanzania na sisi tunawapenda wa South Africa kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele katika kusementi haya mahusiano mazuri yamekuwepo. Nikasema neno lake tu moja akilizungumza kwa wanachama hawa wa BRICS, watatupa mkopo kwa ajili ya kujenga Central Area Standard Gauge. Na yeye kweli ameonyesha nia ya kufanya hiyo kazi, na hasa kwa kuzingatia hii reli tumeijenga mpaka Morogoro, hatujafika Kongwa ambapo palikuwa na wapiganaji wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini. Wangependa siku nyingine wakitoka South Africa wawe wanakuja na treni mpaka Kongwa na hadi Dodoma ambao ni makao makuu ya nchi, wakiopita katika maeneo ambayo waliyatumia katika kukomboa Afrika Kusini. Na najua hili limemgusa sana mheshimiwa, na nina uhakika hili atakwenda kulisaidia kama Mtanzania, kwa sababu lengo ni kuhakikisha naye siku moja aweze kuitumia hii reli. Lakini pia tumezungumzia swala la utalii. Tumekubaliana pia kuimarisha ushirikiano katika sekta ya utalii, hususan kwa kuongeza safari za treni za watalii, kutangaza vivutio vyetu kwa pamoja, na pia kubadilishana uzoefu na utaalamu hususan katika kutoa huduma kwa watalii. Na ndiyo maana mmeona mkataba hapa imesainiwa. Lakini aidha pia nimewakaribisha wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuja kuwekeza hapa nchini, hususan katika ujenzi wa hoteli na kuendeleza utalii wa ufukweni katika maeneo yetu Tanzania bara na Tanzania visiwani, na hasa kwa kuzingatia kwamba Tanzania tuna coastal area ya zaidi ya kilomita 1424 kutoka Moa hadi Msimbati, na tuna eneo kubwa tu la maji hata kule Zanzibar. Kwa hiyo tumewakaribisha wenzetu waje tushirikiane nao katika uwekezaji. Lakini pia tumefurahi na kumpongeza ile safari ya watalii waliotoka Afrika Kusini kuja Dar es Salaam wiki mbili tatu zilizopita kwa treni. Tumemwomba kwamba safari hizi sasa ziongezeke, ikiwezekana hata kila wiki iwe na kuja treni hiyo ya namna hiyo, na hii pia itasaidia katika kupromoti utalii. Lakini sekta nyingine ambayo tumekubaliana ni ya madini. Tumekubaliana kushirikiana katika nyanja hii, hususan katika kubadilishana uzoefu na utaalamu wa usimamizi wa sekta hii. Aidha, nimewakaribisha wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuja kujenga viwanda vya kuchakata na kuongeza thamani ya madini yetu hapa nchini, badala ya sisi madini yetu kuwa tunayasafirisha bila kuwekwa thamani. Na nimemweleza tuna madini mengi tu, tuna tanzanite, tuna dhahabu, tuna almasi, tuna graphite, tuna niko, lakini pia tuna gesi ya methane, ethane, propane, helium na kadhalika. Kwa hiyo katika kushirikiana hii inaweza ikasaidia sekta ya madini iweze kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu, badala ya kuwa tunapeleka kama raw material na tunapata fedha kidogo badala ya kuongeza thamani kwenye madini hayo. Tumezungumzia pia kuhusu swala la afya. Kama mnavyofahamu, wenzetu Afrika Kusini wamepiga hatua kubwa katika eneo hili, lakini nimemweleza jitihada tunazozifanya sisi kama serikali, hususan katika matibabu magonjwa ya moyo na figo. Hivyo tumetumia mkutano wetu kuiomba serikali ya Afrika Kusini kutoa fursa ya mafunzo ili kuongeza uwezo wa wataalamu wetu. Sambamba na hilo, tumewakaribisha wawekezaji kutoka Afrika Kusini kuja kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda na kutengeneza madawa. Swala lingine ambalo tumezungumza na kukubaliana ni katika elimu, sayansi na teknolojia. Tumekubaliana pia taasisi zetu za utafiti hususan zenye kushughulikia na masuala ya sayansi na teknolojia kuanzisha ushirikiano. Aidha, tumewahimizana vyuo vikuu vyetu kuwa na utaratibu wa kutembeleana na kufanya ziara za mafunzo ili kubadilishana uzoefu na utaalamu. Nimewakaribisha pia Afrika Kusini kuja kuchukua walimu wa Kiswahili hapa nchini, na tumesema tutapeleka walimu wa Kiswahili kwenda kufundisha kwenye vyuo vikuu na shule za Afrika Kusini wakati wowote, na yeye hili tumekubaliana nayo kwamba yuko tayari. Kuhusu swala la ulinzi na usalama, tumekubaliana kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vishirikiane katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama, ikiwa ni pamoja na biashara haramu za binadamu, biashara haramu za madawa ya kulevya, ugaidi, uharamia na kadhalika. Kama mnavyofahamu, hakuna nchi inaweza kukabiliana na changamoto hizi peke yake. Kwa hiyo tumekubali na tumekubaliana katika kushirikiana na hili kwa nguvu zote. Mbali ya masuala hayo, mimi na mwenzangu tumebadilishana mawazo kuhusu masuala mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Tumekumbushiana kuhusu mahusiano mazuri ya chama chetu cha ANC na Chama cha Mapinduzi kwamba ndio vyama vikongwe vilivyobaki katika Afrika. Tumekubaliana pia kuendeleza ushirikiano wetu katika ngazi za kimataifa hususan kupitia SADC, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa pamoja na taasisi nyingine ambazo sisi sote ni wanachama. Tumekubaliana pia kushirikiana na nchi nyingine katika kutekeleza programu na miradi iliyopo kwenye taasisi hizo ikiwemo mkakati wa SADC na maendeleo ya viwanda na ajenda ya Umoja wa Afrika, ajenda namba 2063, the African Union Agenda 2063. Vile vile tumekubaliana kuendelea kushirikiana katika kutafuta ufumbuzi wa migogoro na hasa nchini DRC na Lesotho. Nimemshukuru Mheshimiwa Rais Zuma kwa kumuunga mkono Mama Stergomena Tax, raia wa Tanzania aliyekuwa anawania kurejea tena kwenye nafasi yake ya katibu mtendaji wa SADC. Nimemshukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini pia kwa kuwa Mheshimiwa Zuma anatarajiwa kuchukua nafasi ya wenyekiti wa SADC mwezi Agosti mwaka huu, ndiye atakuwa mwenyekiti wetu, na nimemhakikishia kuwa tutamuunga mkono kuchukua nafasi hiyo na pia tutampa ushirikiano wa kutosha katika kipindi chote cha uongozi wake atakapochukua uwenyekiti wa SADC. Katika mkutano wetu kwa ujumla, tumekubaliana kwamba utekelezaji huu ni lazima usimamiwe vizuri. Kwanza tumekubaliana kuwa kuanzia sasa vikao vyote vya tume hii vitafanyika kama vilivyopangwa, na hatutaki tena ipite miaka 6 ndipo tufanye mikutano, kwa sababu mkutano wa kwanza ulitakiwa ufanyike mwaka 2011 haukufanyika mpaka umefanyika mwaka 2017. Tulichelewa, wanasema kawia ufike, lakini tumefika, lakini tusikawie tena. Sambamba na hilo, tumekubaliana kuhakikisha kuwa uamuzi yote yaliyofikiwa katika mkutano huu na mengine ambayo nchi zetu zitakubaliana siku za nyuma yanatekelezwa. Na katika kuhakikisha hilo, tumekubaliana kwanza kuwa na chombo cha usimamizi, yani monitoring mechanism, na pili kuandaa bango kitita, yani matrix, lenye kuonyesha makubaliano yote yaliyofikia, nini kinapatikana kufanyika na nani anapata kufanywa na kwa muda gani na nini itakuwa matokeo yake. Nina uhakika kwa kufanya hivyo itaturahisishia kufuatilia utekelezaji wa maamuzi yetu na pia kubaini vikwazo vinavyokwamisha utekelezaji, na endapo itakuwa kuna uzembe wa mtu itaturahisishia sisi kumjua bila kutumbua. Mheshimiwa Rais, naomba niishie hapa, lakini kabla sijaondoka hapa napenda kusema kuwa ziara hii imekuwa ni yenye mafanikio makubwa sana. Kufanyika kwa mkutano wa Tume ya Marais ya Ushirikiano wa Pamoja na mkutano wa wafanyabiashara hakuna shaka kutaimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya Afrika Kusini na Tanzania. Hivyo basi nakushukuru sana tena Mheshimiwa Rais, ndugu yangu, kaka yangu, kwa kuja Tanzania na kufanya ziara yako ya kwanza ya serikali ukiwa na mawaziri wote hawa na watendaji wengi ndani ya serikali na wafanyabiashara pia. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais, umeonyesha kitendo kizuri, umetujengea heshima kubwa ya kuonekana wazi kwamba Afrika ya Kusini ni ndugu zetu, na kweli ninyi mtaendelea kuwa ndugu zetu, na serikali ya Tanzania na taifa la Tanzania kwa ujumla litaendelea kuheshimu mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Afrika Kusini na Tanzania. Na hii ndiyo maana labda hata nyimbo zetu za taifa zinafanana, ni kwa sababu ya undugu uliopo. Na ulipokuwa ukiniambia pale, unasema hata hili jina la Kilimanjaro inawezekana limetoka huko huko Afrika Kusini, kwa sababu Kilimanjaro ninyi huwa mnaita Kimbwamjaro. Kwa hiyo inawezekana Wangoni labda walikopi kopi kutoka huko, lakini Wangoni wako wengi sana hapa. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, sisi tuko pamoja na Afrika Kusini, tujenge mahusiano yetu kwa manufaa ya Watanzania na wana Afrika Kusini. Mungu ibariki Afrika Kusini, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.